ودلت الآية أيضا على أن محبة الكافر تتنافى مع الإيمان بالله واليوم الآخر. Na hii aya pia ni dalili ya kuwa kumpenda kafiri ni kinyume na kumwamini Allah na siku ya mwisho. Imma ma'a aslihi au ma'a kamalihi, ni moja katika mawili. Imma itaondoa asli ya iman, bimaana mtu akabakia sasa ni kafir, au ma'a kamalihi, au ikaondoka na ukamilifu wa iman, bimaana akawa bado ni Muislamu lakini Uislamu wake na imani yake na upungufu. Kwa kuna wakati kuwapenda makafiri ni kufru inayomtoa mtu katika Uislamu, na kuna wakati ni dhambi katika madhambi makubwa ambayo haimtoi mtu katika Uislamu. Asema Sheikh Al-Fauzan, lakin in kanat mahabbatuhum ma'aha ta'yidun limadhhabihim wa kufrihim, hii ndio inomtoa mtu katika Uislamu, fahadha khurujun min al-Islam. Ikiwa kuwapenda kwao ndani yake mna kuwasaidia kuwanusuru katika madhehebu yao na kufru yao, wawasaidia sio katika kufru yao. Kama kwa mfano kuna vita baina ya waumin na kufar, akasimama katika safu ya kufar kutetea ukafiri na ushirikina, hata akadai Uislamu, atetea ule ukafiri ushinde, asikia vibaya Uislamu wakishinda, kama vile walivyokuwa nani wanafiki wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahadha khurujun anil islam, huko ni kutoka katika Uislamu, wal billah. Amma in kana mujarrad mahabba an ghairi munasaratin lahum, ama ikiwa ni mujarrad mahabba, awapenda bila ya kuwanusuru wala kuipenda dini yao. Kwa mfano apendezewa yale maendeleo ya kidunia waliokuwa nayo, kama yule khatibu aliyepelekwa Amerika, akirudi hapa kama amerengwa, kama ameshikwa na wazimu. Hakadha allamatni Amrika, silsila ya khutba, hivi ndivyo Amerika walivyonifundisha. Hivi kuna mtu hajui kama Amerika ni maadui wa Uislamu? Kama kuna mtu hajui labda hajielewi, lakini nasema hivi ndivyo walivyonifundisha. Tukusikize. Watu waikiwa pension, waikiwa senti, kumbe wewe senti tu ndo zilokuzuzua. Kisha hapo hapo haja kuzungumza, sisi tumekaa katika ardhi hata hatujui kama ina mafuta, mpaka wankuja wao wakatuambia kuna mafuta. Kuna mafuta, hakuna mafuta, si watu waishi. Hayo mafuta yaangalieni yameleta kheri gani katika nchi za Kiislamu kubwa hiyo. Yemen kulipopatikana mafuta tu balaa zote mpaka leo haziishi. Kwa nini kuna gasi na mafuta? Si afadhali wangebakia na ngamia zao na mbuzi zao na watu walima kule, kheri kuliko hiyo balaa iliyopata. Sema wao ndio walikuja wakaona mafuta chini, nyinyi munkaa pale na mbuzi zenu mwala mofa. Kheri. Kwani atakula mofa miaka mingapi? Alhasil, maneno kama haya yaonyesha kuwa huyu amependezewa na ile dunia waliokuwa nao makafiri. Hii ni katika kabair dhunub. Sio kuwa yopenda ukafiri, apenda yale maendeleo ya kidunia, watu wanaendelea wale na nini. Hii ni katika kabair dhunub. Sasa watu watangaziwa madhambi makubwa kwenye mimbari ya Ijumaa, na watu wankaa chini wasikiliza tikisa kitu. Watu wa Mombasa, akija mtu yoyote akizungumza, tena akiwa na kizungu kizungu hivi kidogo tu, hawataki kubakishwa nyuma. Jiona wajiweza katika shingo kwa kuitikia ndio, tudanganye ndio. Jamaa wankaa tusikilize, wakisikitika watikisa kichwa hivi, baba, mwajua mwambiwa nini? Maneno yaliyozungumzwa pale yana msingi gani katika dini ya Allah? Ni makubali tu. Au aje mtu akuchekesha, aje mtu akuchekesha watu, basi atazungushwa misikiti yote, hata kama mpotofu kiasi gani, si muhimu. Comedian aje msikitini, jamaa wakae wacheke tu kwako kwako, waliona klipu zake iwachekesha wakamwita, basi awekwe achekeshe watu.
Hiyo ndio Mombasa baba. Lakini da'wa ya sunna, wale wachocho wale, keti usome baba, kazana, tafuta elimu. Si wale nini? Wale wanaume wamesimama katika sunna, hawajali yoyote atakayesema. Hapa hakuna kujipendekeza. Si hivi. Hii ndiyo sunna, hii bid'a. Hii bid'a ukiifanya tutakutandika. Hii sunna ukiifanya tuko na wewe. Hii tauhid, hii shirk. Hii shirki ukiifuata hatukuachi. Hii tauhid ukiifuata alhamdulillah, jazakallahu khairan. Hawataki mtu wa hivyo. Wao wataka wale wanaowadanganya. Mtu akwambia hapa, na watu wamekaa tabari ya wana. Hakadha alamatni Amerika, yasifiwa nchi ya kikafiri na makafiri wasifiwa. Unsikia vyombo hivyo, wasifiwa kufaru ndani ya misikiti. Fahadha yu'tabaru munqisan liliman wa fisqan wa mudhifan liliman. Hili jambo lachukuliwa kuwa ni pungufu mkubwa wa imani, mkubwa sana. Hata ukaendelea vipi katika dunia, ikiwa wewe ni kafir, kuna faida gani tena? Kuna kipi ulicho nacho? Yani jambo la ajabu sana, mtu akasahau kile ambacho ni muhimu katika maisha ya mtu, akaghurika na jambo la kidunia. Kwa hata mtu akaendelea vipi katika maisha yake ya kidunia, ikiwa hana iman, haimfai chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.